Mzazi wake. Hatuna ushehe wowote sisi kama hatuwathamini wazazi wetu. Leo mmekaa hapa, umekunywa chai, mamako yuko kijijini, mara nyingine hata mafuta ya kibatari yale hana. Kuna watu wana tabia mbaya, anamwahidi mamake na kutumia pesa sasa hivi, nenda huko Tigo Pesa, anaenda kumsimamisha mamake kutwa nzima kwenye vibanda, na akifika kule anamzimia simu. Hii tabia mbaya ya kiasi gani hii unaifanya ndugu yangu Muislamu? Lakini wanawake, tuambiane ukweli, tuko msikitini, ndani ya akili yako niambie, mke wako na mamako nani umemvisha sana? Mimi alhamdulillah, mamangu nimemfadhilisha, mamangu nimemfadhilisha. Napokaa mimi nakaa na mama yangu, nakaa na mama yangu. Inshallah kheri, nasema yasifike huko. Leo mamangu awe mgonjwa, hawezi hata kujibadilisha nguo, simtumi mke, mimi nitambadilisha mamangu. Hii ndio pepo, sio mimi Othman Michael. Mtume kasema aljannatu tahta aqdami lummahat, pepo ipo chini ya miguu ya wazazi. Watu wengi kulalama na kupiga kelele tu kwenye mimbari, wazazi, kaangalia maisha ya wazazi wao walivyowatelekeza. Unakuta wanazunguka dunia nzima, ndo mashehe wenyewe. Unamkuta mamake chumba hata umeme hakina, lakini kaoa mke kampangishia kule, kafanya hivi. Hii si sawa Waislamu, si sawa kabisa. Hao wazazi wamepitia mengi, wamekulia madeni sababu ya mimi na wewe. Ngoja niangalie kama nitaendelea. Nitatumia.
Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli ukianza kuzungumzia historia ya wazazi, hadith wala haraj, zungumza bila ukomo. Tumefika mbali, turudini nyuma, tuwadondokee hao wazee. Mwenyezi Mungu anajibu katika swali, hata wengi huwa huniuliza. Allah anasema wa in jahadaka ala an tushirka bi, endapo wazazi wako watakushurutisha katika amri zao unishirikishe mimi. Kweli tauhidi ni kitu muhimu sana, na taa ya wazee ni kitu muhimu, lakini kama watakushurutisha kwamba unishirikishe mimi ma laisa laka bihi ilm, kwa mambo ambayo hata huna ujuzi nayo, lakini haya kwa hakika yataikosea tauhidi. Hapo Mwenyezi Mungu anasema fala tuti'huma, usiwasikilize, usiwatii kwa hilo, lakin wasahibihuma fi dunya ma'rufa. Ni Allah anasema, wala si mtume. Na haya maneno anaambiwa mtume na mimi, lakini pamoja hawataki dini, pamoja wazazi ni watu wa madogoli, ni washirikina. Wasahibhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao kwa wema wa hali ya juu, kwa sababu ni wazazi wako. Una wazazi wengine, mke utapata mwingine, rafiki utapata mwingine. Maanake kuna mtu mmoja aliniambia, we shekhe, unampenda mamako kwa sababu mamako anaswali, mi mamangu ni mshirikina. Wallahi hata angekuwa kabisa baniani sijui, ni wajibu kumpenda kwa kiasi cha hali ya juu kabisa. Wewe umewezaje kuniita shekhe bila ya huyo mzazi? Umewezaje kuniita shekhe? Ndio yale maneno yale, fadhila mfadhili mbuzi amzi. Watoto wa leo hatuna shukurani. Hao walimu wa dini hawana heshima na wazazi wao. Mimi nakutana na watu, nakutana na wao, mtu haongei na mamake, mara nyingine ni imamu, mara nyingine ni maustadhi wenzetu, mpaka mzazi wake ambia, hebu mwambie mwenzenu hataki hata kunisalimia. We mama yako, sasa ulichokisoma ni nini? Hai, ikiwa we mwalimu unafanya hivi, hawa amatu nasi, ufikiri hali itakuwaje? Ndio maana mimi nasema hii dunia hata sielewi elewi. Turudini nyuma basi. Hii dini tuliokuwa nayo ni mpya. Tena mtu unathubutuje kuwaita wazazi wako mahurafi, watu wa bida hawa, watu wazushi wazushi. Tena sikuambieni, yani leo hii mimi nasema mama ni mama, hata kama hana maana, mnielewe sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wanajiona smart sana, kumbe vichaa watupu. Yani mtu kumuintroduce na kumuintroduction mamake mbele ya halaiki. Alipita bibi hana meno, kibogoyo, hajui hata kuvaa. Yule mamangu, mshagombana. Hataki kabisa kutambulisha wazazi wake. Mimi nakuja na maprofesa hapa, naomba mama usitoke nje. Hata Kiswahili chenyewe hujui. Kiswahili nini? Ine fahari yako. Sheria imekukataza ukienda eti mamako umemweka nyuma, mtangulize tena, mshike mkono mamako. Lakini wallahi thumma wallah, yoyote ambaye hana radhi na mamake, moto unamsubiri wa dunia mpaka wa akhera. Naogopa sana kufanya miamala, kufanya biashara na kiumbe hana radhi ya mamake wala babake, atakutia shoti kila siku, wallahi wa billah. We mamako mpaka anakuuliza mbona hutupigii baba simu? So umewaweka vijijini, na ukiwapa kitu unasema mimi nawasaidia, lakini watoto wako huwasaidii, nawasaidia. Sasa mtu ambaye hana radhi na mama yake, ukifanya naye biashara kama ni genge, lazima lipate shoti, lazima moto uwake. Hana radhi ya mama yake. Maisha uliokuwa nao haijawahi kutokea hata siku moja ukamnawisha mamako, ukamlisha sio hivyo, hata kumbusu mamako. Lakini wanawake kila kona, mpaka unawabeba tena unawapenda. Tena mtu kabisa, mimi nimekutana na mzazi analia, naondoka mwanangu, naomba nauli. Yaani ananiomba mimi nauli. Nimemshindwa mwanangu, sitaki kumgombanisha na mke wake, ananipokea, anambia mimi namfitini mke wake.
Mwache mama aondoke, mimi nikikaa naye siwezi, lazima nitagombana na mke wangu, ana maneno sana huyu mama. Wewe unaambia mamako ana maneno. Niseme hivi, usiseme kwani wazazi hawana makosa. Nisikilize, kuna baadhi ya wazazi kwa mnasaba wa kibinadamu wana madhaifu, sio bora hao wazazi, lakini kwako wewe ni bora. Umeelewa sawa? Mbele ya watu wastaarabu ataitwa mzazi yule ni tapeli, anaweza akawa mzazi yule ni mwanga, inawezekana kabisa, haina shaka. Kwa hiyo nasema anawezekana mzazi huyo sio kwako wewe Sheikh Ubwabwa ni bora mara 1000. Usimtoe hata kasoro moja mzazi wako, mheshimu sana mzazi wako, na huo ni mtihani kwako. Mzazi anaweza akawa anakuzaa akaolewa na vijana wadogo uliowapita umri, wamecheza wote, ukasema hichi kiama, huyu mama mbona anatuvunjia heshima? Hakuvunjii heshima, mheshimu, wallahi mheshimu, mpe heshima yake, huyu ni mama yako. Yuko kijana mmoja, kuna familia moja hiyo, hii familia hatari, hii ni familia ya Kiarabu. Kwa nini hawajachukua damu ya Mtume Muhammad? Mzazi wao wa kike amewazaa Dubai watoto 15, tumbo moja, mama kazaa. Basi Mwenyezi Mungu baadaye akampa maradhi ya uendawazimu yule mama. Watoto wote wameshindwa kumvumilia mama, kila mmoja amtaki. Hatuwezi kuenjoy na wake zetu. Huyo mama simtaki. Kijana mdogo wa mwisho wa kiume akasukumiwa yeye mama, tena anaona balaa. Kila anapopita matangazo, umenitupia mimi mama mgonjwa. Huna hata haya. Sasa mama alivyoingia kwenye nyumba ya huyu kijana, ana mke wake, na tunajua tunapenda sana bila kiasi siku hizi. Basi wallahi akawa mama kweli ni msumbufu, kichaa, wendawazimu, anapasua TV, anapasua hiki. Yule mke akaanza maneno, ama mimi kuishi na huu mtihani siwezi, mamako huyu msumbufu ndo maana wamemkataa. Kwa hiyo mimi nasema mama yako siwezi. Kijana akamwambia, napenda sana wazazi wangu na ninaomba uniheshimu katika hili. Huyu ni mzazi wangu, wale watakuwa majahili, nimpeleke wapi mama yangu? Huyu ni mama yangu, siwezi kuishi bila naye. Mwanamke akasema, sasa chagua moja kati ya mawili, unanitaka mimi, unamtaka mama yako. Angalia mwanaume hovyo huyu, mimi nakupendeni nyote. Mwambie, natamani ningeulizwa mimi hilo swali, ningemwambia nampenda mamangu mara 10, afu we baadaye, we baadaye. Niko na kijana wangu mdogo wa kiume, alimkosea mamake ambaye ni mke wangu mimi, kosa hilo hilo kamsamehe na nikamtetea. Siku nyingine akamkosea mama kosa lile lile, nikamcharaza kweli kweli. Nikamwambia huyu mamangu huyu, usifanye maskhara na huyu mamangu. Yule bwana akaulizwa, bwana mimi naondoka, basi baki na mamako. Akasema basi sasa, basi usiondoke mke wangu, unajua haya ni maisha. Basi nipe fikra, nipe mawazo, nimpeleke wapi? Akasema si unaona nyumba ina gorofa hii, peleke kule juu usiku kamtupe afe apasuke kichwa kwenye lango. Halafu ambia sio halafu, si anapendaga mwenyewe kwenda kukaa pale. Ukifika ukimsukuma akidondoka, na hapa nyumba yetu inapita chini yake lami. Asubuhi watu wakipita utapiga makelele, usema mama ule wendawazimu umemzidi, kaenda kujiua mwenyewe. Yatakuwa maisha, tuishi maisha yetu ya raha. Angalia mwanaume, sawa mpenzi wangu, tatekeleza inshallah. Usiku ule ule kambeba mama yake. Mama naambia, mwanangu unanipeleka wapi? Ambia sio unapelekwa wapi, kuja kuvuruga nyumba za watu bwana, ushamaliza umri wako, nenda huko kuzimu umtafute mumeo, nenda ukaishi naye huko. Mama alipiga kelele, mwanangu siko chizi hivyo, nifukuze tu ndani ya nyumba lakini usiniue. Hakuna hii tabu hii. Akambeba akamtupa mama yake, akapasua kichwa cha mama yake. Watu wakapita asubuhi, hapana jamani, kwa sababu Alijidondosha mwenyewe, watu wakazika. Kwani ilipita hata wiki? Wallahi Mwenyezi Mungu kampa wenda wazimu kama ule ule wa mama yake ndani ya wiki moja. Anapiga makelele, anamkaba mke wake. Yule mke ile nyumba aliikimbia. Kama tadinu tudanu wa'mal ma shi'ta fa innaka majzi'un bih, fanya unayoyataka. Aljazaa min jinsi al-amal. Basi naye akaenda ile sehemu ya mama yake akajitupa pale pale, akafa kama mama yake. Hizi ni laana hizi. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, munisame kama nimeongea kwa ukali, lakini mara nyingine mimi nimekuwa ni mtu wa counseling, napata kesi zinanihuzunisha sana. Wallahi tunadondosha machozi hawa kina mama jamani, tunawakosea sana, tunawakosea hawa kina mama, wamechoka. Basi wafurahie, wafurahie haswatan kuzaa kwao, kuzaa kwao. Na hii ndo dini, na hii ndo kufanikiwa kwa maisha. Kinyume chake tutakuwa na madeni maisha, kinyume chake hatutofanikiwa, kinyume chake kila siku wewe utaona wenzio wanaendelea tu, wewe utatumwa, utaajiriwa maisha. Wallahi hata riski ya kula itakushinda. Sasa huna radhi na wazazi wako, mpaka wazazi wanakufa hivi hivi. Mtume dua kaomba Jibril, mtume anaitikia amin. Thumma raghima rajulu anfi mri'in thumma raghima, alaaniwe, akose kheri, amedondokea pua, amedhalilika. Dua hiyo anaomba Jibril, sio darueshi wa wapi. Jibril raisul malak anaomba Jibril, kiumbe mtukufu, anaitikia dua hii ni kiumbe ashraf min khalqillahi ala al-atlaq, Muhammadur Rasulullah, anaitikia amin. Jibril anasemaje? Amefeli, alaaniwe vikali yule ambaye amewapata wazazi wake kisha wakafa wazazi wake hakupata radhi zao. Mtume akaitikia amin. Hii dua inafanya mpaka siku ya Kiyama. Na mimi nasema kweli, afeli maisha, apate tabu maisha, apate dhiki yule ambaye anaondokewa na wazazi wake hakupata radhi zao. Aharibikiwe yule anayewaliza mara kwa mara wazazi wake. Lakini yule ambaye ametubu akarudi nyuma, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki inshallah ya kukaa wema kwa wema na wazazi wetu, na atusamehe pale tulipoteleza, na tukawadondokee mapema kabla hawajafa, na kama wamekufa tuwafanyie visomo kwa wingi sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuepushe kila la shari. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakallah khair.